Katika makala ya teknolojia hivi leo tunaangalia app mpya ijulikanayo kama M-Kapu. M-Kapu ni app inayowarahishia wakazi wa Kenya kuagiza chakula mpaka mlangoni kutoka migahawani. Kwa wale wanaotumia app kama vile Uber Eats ama Grubhub wanafahamu namna app hizi zinavyofanya kazi. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi.
Can see that I can get beef stew with rice, ugali and chapati for as little as 180.
App ya simu ya M-Kapu ilizinduliwa na kampuni ya Apptivate Africa hapa mjini Nairobi, mojawapo ya masoko manne makuu ya Afrika ya masuala ya teknolojia. Neil Ribeiro, mkurugenzi mtendaji wa kampuni, anasema programu hii ya simu imetokea wakati mwafaka wa janga la corona ili kuwarahisishia Wakenya kununua vyakula mbalimbali mahali popote walipo bila ya kufika kwenye migahawa ya kuuzia vyakula.
So what we have done is we have partnered with some companies who offer delivery. So for example, Jumia Food.
Kile ambacho tumefanya ni kuungana na mashirika ambayo yanafanya kazi ya kufikisha bidhaa kama vile Jumia.
What you can do on Jumia Food is order your groceries. When you check out, you say you pay with M-Kapu, and then you go ahead and when the food comes and is delivered to your house, you go to your app and you pay through using M-Kapu.
Unachotakiwa kufanya ni kuagiza chakula chako kupitia app ya M-Kapu, na pindi tu chakula kinapofikishwa kwako, utafungua app yako na kulipa. Hii itasaidia kwani hautatumia magari ya uchukuzi kufika kwenye maduka ya jumla au masoko, na inazuia kufika sehemu ambazo kuna watu wengi, ila tu ni mtu mmoja anakuletea chakula.
So it prevents you from using public transport if you're using that to get to the supermarket. This will prevent you from going into the supermarket.
Linda Gatwiri ni mmiliki wa mgahawa jijini Nairobi. Anasema amejiunga na app ya M-Kapu ili kuwapata wateja wanaohitaji chakula na uagizaji kwa urahisi. Anasema itamsaidia kurudisha tena wateja wake na kuongeza wengine, hasa kwa vile makampuni yaliyo karibu na mgahawa wake yamefungwa na wafanyikazi kutoweka na yeye kuingia hasara kubwa.
Sababu ya COVID-19 tumeathirika sana kibiashara, watu hawakuji kukaa chini kukula venye tulikuwa tumezoea. So sasa M-Kula inatusaidia kwa vile sasa ukiwa na hiyo app, una mwenye amekuja kununua chakula ananunua chakula na M-Kula, ana order chakula, analipa na app yake, na sisi tunaenda tuna deliver hiyo chakula na M-Kula. Sasa inalipwa via kwa app, inaingia straight kwa account yangu, mimi na confirm that hiyo transaction imeenda through na yeye anapata chakula yake. So hakuna kushika pesa ama hakuna COVID-19 vitu kama hizo, it's efficient na inasaidia sana kwa sababu sasa singekuwa na customers, but nikiweza kufanya deliveries inanisaidia kidogo.
Brian Ngethe anautumia mfumo huu wa app baada ya kufahamu kuwa anapokea chakula chake kwa njia salama pasipo na kufika kwenye mkahawa.
Nimeona imenisaidia sana katika kuitisha chakula katika hii msimu wa corona. Ukiwa kwa nyumba, unaweza pata chakula yako imeletwa na wenye Jumia. Wanauletea tu na pikipiki, unaweza order chakula yako kutoka KFC ama kibanda chochote chenye kiko karibu na nyumba yako. Si lazima utoke nyumba, na unaona tu hata wenyewe wenye baiskeli wanakuja wanakusanitize, wanaangalia masharti yote ya usafi.
Inaripotiwa kuwa asilimia 70 ya Wakenya mapato yao yamepungua kwa kiwango kikubwa, huku asilimia 80 wakisemekana wanahitaji msaada wa chakula. Vocha inayotumika katika app hii ni kati ya shilingi 100 hadi shilingi 28,000 kwa wateja. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.